Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Wanakwambia tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 mtu atumwi dukani, kwa sababu siku hiyo kutakuwa na mchezo wa kihistoria, mchezo ambao unavikutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara na vilabu ambavyo viliweza kuzalishwa katika timu moja kisha vikaweza kugawanyika maeneo ya Kariakoo. Hapa tukienda kuongelea debi inayowakutanisha Simba na Yanga, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri, zenye udhamini mzuri na wachezaji wao wengi ni maprofessional player kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia Simba inaundwa na wachezaji wengi wanaotoka barani Afrika, huku Yanga nao inaundwa na wachezaji wengi wanaotoka barani Afrika, na ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia timu hizo zinapokutana, mashabiki wanaleta pressure zaidi, kwa sababu uwanja unafurika na kuleta pressure kubwa kwa wachezaji ndani. Na tunaona kwa upande mwingine mchezo huu unazikutanisha vilabu ambavyo vina historia kubwa ndani ya Tanzania na bara la Afrika. Kabla tujakuletea ambacho kinaendelea kwa sasa, tunaona wawekezaji wote wameweza kutangaza madau iwapo timu hizi zitashinda. Basi dondosha maoni yako hapo chini. Kama unaikubali Yanga gonga like, kama unaikubali Simba gonga like, kisha kama wewe ni mdau wa Simba ama mdau wa Yanga tuambie kwa upande wa Simba siku hiyo ataibuka na goli ngapi dhidi ya Yanga, na wewe kama ni mdau wa Yanga tuambie hivyo hivyo Yanga atamfunga Simba goli ngapi siku ya leo. Tunataka tuwajue mashabiki wapi wa Simba ama wa Yanga wanaojua kucomment zaidi ndani ya channel yetu. Lakini kwa upande mwingine turudi katika kitu ambacho kimetuleta hapa, ni kuhusiana na rekodi za Simba Sports Club dhidi ya Yanga, na tutaenda kueleza. Ifahamike tokea timu hizi zinaanzishwa mwaka 1965 zinaanza kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi fahamu katika miaka hiyo timu hizi zimeweza kukutana mara 105. Tukiongelea 105 ni michezo mingi sana hii. Na kwa upande mwingine Yanga ndio wanaongoza kwa idadi ya kushinda mechi mingi. Yanga wameweza kushinda match 37 huku Simba wao wakishinda mechi 31, na tunaona kwa upande mwingine Simba na Yanga zimeweza kutoa sare michezo 37. Lakini tuachane na story hiyo basi, katika miaka mitano iliyopita, yani tukiongelea katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba na Yanga zilivyokutana, basi mpaka sasa wamecheza michezo 9, wakicheza huo wa tarehe 8 utakuwa ni mchezo wa 10 ndani ya miaka mitano. Na katika michezo hiyo basi umeweza kutawala na sare nyingi sana, kwa sababu Simba yeye amefanikiwa kushinda michezo mitatu, Yanga amefanikiwa kushinda mchezo mmoja huku wakitoa sare michezo mitano. Kwa hiyo kwa upande mwingine tarehe hiyo 8 ya mwezi wa 5 ni siku ya kulipa kisasi. Fahamu kwanza tukujuze mengi ndani ya mchezo huu. Fahamu kwamba kikosi cha Yanga kimeweza kuahidiwa na wadhamini wao kiasi cha shilingi milioni 300 iwapo wataifunga Simba Sports Club. Ni moja ya bonasi ama posho ambayo wachezaji watapewa kwa kushinda dhidi ya watani wao wa jadi. Huku kwa upande wa Simba kupitia kwa mwekezaji wa klabu hiyo na mabos mwekezaji Mohamed Dewji ambaye mpaka sasa inakadiriwa ameshatumia kiasi cha shilingi bilioni 1 katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuwapa tu wachezaji wake bonus, wachezaji ambao waliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kutinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa. Na yeye kwa upande wake ameahidi kiasi cha shilingi milioni 500, ambapo milioni hizo 500 atakabidhi wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi iwapo watamfunga Yanga, ikiwa wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki pia viongozi mbalimbali wa serikalini. Tunaona kila mtu anatarajiwa kushabikia upande wake, lakini kwa upande mwingine tunaona ni mchezo ambao unavuta sana hisia. Lakini tukirudi tena katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa Simba ndiyo vinara wa msimamo huo wakiwa wamezidiwa michezo miwili na Yanga, lakini bado wapo kileleni. Kwa upande wa Simba Sports Club wao wameweza kushinda michezo 20, wameweza kushinda michezo 19 katika michezo 25 waliocheza, huku wamesare michezo minne na kupoteza michezo miwili. Na kwa upande wa Simba wao wana pointi 61. Kwa upande wa Yanga wamecheza michezo 27, wameshinda 16, wamesare michezo 9, na kwa upande mwingine tunaona wameweza kupoteza michezo miwili na wana pointi 57. Turudi katika upande wa makocha. Ifahamike Simba kwa sasa wapo chini ya kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa. Kocha huyu ni moja ya makocha bora kwa sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu tokea ajiunge na kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa anametimiza siku 100 zaidi ya miezi mitatu. Hii tunaona kwa upande mwingine hajapoteza mchezo wowote ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika timu ambazo ameweza kutana nazo, basi ameweza kutoa sare mbili tu dhidi ya timu ya soka Ya Tanzania Prisons na Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo wa Yanga kwa upande wake utakuwa ni kujiona, je, kikosi chake katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni kipimo tosha kwamba kitachukua ubingwa msimu huu. Turudi kwa kocha mpya wa kikosi cha Yanga baada ya kutimuliwa Cedric Kaze, tunaona Mohamed Nasruddin El Nabi kutokea Tunisia. Huyu ndiye kocha mkuu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa upande wake mpaka sasa amecheza michezo miwili. Tunashuhudia mchezo wa kwanza alikutana na Azam akaweza kupoteza kwa bao 1-0. Mchezo wa pili aliweza kucheza katika mashindano haya ya Azam Federation Cup dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo huo tuliona kikosi cha Yanga kiliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo katika Ligi Kuu mchezo wake wa kwanza amepoteza, lakini mengine tunaona kwa upande mwingine ndio huu unaofuatia na Simba Sports Club. Je, ataweza kupata ushindi wake wa kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Na watu wengi wanategemea kuona mtanange ambao utakuwa mkubwa sana, lakini kwa upande mwingine tunaona ni story ambayo ina trendi. Cha msingi tu kama huja subscribe, subscribe ndani ya chaneli yetu hapa, kisha tutaendelea kukupa update zote ambazo zinahusiana na mchezo huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.